Raundi ya tano ligi kuu ya wanawake imeendelea leo katika uwanja wa Majimaji, manispaa ya Songea, mkoa wa Ruvuma. Wenyeji Ruvuma Queens walikuwa wanawakaribisha wageni kutoka Dodoma Baobab, na mchezo umemalizika kwa sare ya goli 2-2. Wageni ndio walikuwa wa kwanza kupata bao dakika ya 18 kupitia kwa Diana Mnali, lakini dakika ya 47 Amina Ramadhani akaisawazishia timu yake Ruvuma Queens, goli ikawa inasomeka 1-1. Lakini baadaye wenyeji wakapata goli la kuongoza dakika 78 kupitia kwa Enekia Kasongo Lunyamila ambaye alifunga goli hilo kwa njia ya mkwaju wa penalty baada ya mlinzi wa timu ya Baobab kuunawa mpira katika eneo la 18. Dakika mbili baadaye, nikiwa na maana dakika 80, ilikuwa ni zamu ya Suzana Adam ambaye aliisawazishia Baobab na kufanya mpira kumalizika kwa matokeo ya bao 2-2. Kama kawaida tulipata wasaa wa kuzungumza na walimu wa timu zote mbili kueleza hisia zao kuhusiana na mchezo huu, na hapa tulianza na kocha mwenyeji Mkwenya Manya, alikuwa na haya ya kuzungumza kuhusiana na mchezo huu wa leo.
Mchezo kwa kweli ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri. Ukiangalia game tulikuwa tumeichukua kwa kiwango kikubwa tu, lakini sema ndio hivyo, mpira ni mchezo wa bahati. Siku bahati ikimwangukia fulani ndio mchezo unakuwa hivyo. Leo haikuwa bahati yetu, lakini mchezo ulikuwa mzuri, vijana wamepambana, wamepambana kadri ya uwezo wao, wamejaribu kufuata maelekezo tuliyowapa, lakini ndio hivyo, ukifanya mistake moja unahukumiwa. Unaona goalkeeper amefanya goli la kwanza, amefanya mistake, ameuacha mpira, mpira ambao alikuwa na uwezo wa kutipu na kutoa, lakini bahati mbaya akajua unatoka, ikawa goli, ameruka, amechelewa, ikawa goli. Mpira wa pili ameshindwa kuukevu, amedaka, ameachia, mtu alikuwa karibu, ametema mpira, ameweka goli. Kwa hiyo ukifanya makosa madogo madogo na mchezo unaadhibiwa kwa makosa madogo madogo. Kwa hiyo makosa madogo madogo ndio yaliyotugharimu, kwa sababu ni sehemu ya mchezo. Golikipa naye ni sehemu ya mtu, hapaswi kulaumiwa. Amefanya makosa, naamini amejifunza, mwalimu atakaa, tutaelekezana nini cha kufanya na hatimaye tutarudi kwenye mchezo kama kawaida, kwa sababu bado ligi ni mbichi kabisa. Siku zote tunasema kwamba mechi za nyumbani ni ngumu sana, na ugumu unakuja kwamba tension inakuwa kubwa sana unapokuwa unacheza nyumbani. Lakini tunamshukuru Mungu kwa hiki tulichokipata, pointi moja, Mungu ndo aliyojalia. Watoto wamejaribu kupambana, wamepambana kadri ya uwezo wao, wamejaribu kufight, wamefanya wanavyotaka, lakini Mungu naye ana makusudi yake, ndio hicho alichotujalia leo, tumepata hiyo pointi moja. Unajua morali inatengenezwa. Kwanza kama nilivyosema awali, timu ilichelewa kuunganika. Timu ilichelewa kuunganika, baadhi ya wachezaji walikuwa majeruhi ndio wanarecover. Namuona kama Diana, ndio mechi yake ya kwanza anacheza nyumbani, lakini kuna wachezaji wengine hapa hamkuwaona, ndio mechi yao ya pili au ya kwanza. Kwa hiyo bado timu iko kwenye kujijenga zaidi. Naamini tumetoka away na tuna mechi nyingine hapa nyumbani. Naamini kadri muda unavyozidi kwenda timu itakuwa katika mfululizo mzuri wa kupata matokeo. Mechi inayofuata tunacheza hapa na Fountain Gate. Naamini tutaenda kufanyia kazi kwa kile ambacho tumekiona.
Lakini pia Miraji Fundi, kocha wa Baobab, naye alikuwa na haya ya kuzungumza kuhusiana na mchezo huu wa leo.
Lengo mimi ni kuja kushinda. Lengo mimi ni kuja kushinda kwa sababu tulianza vibaya, tulianza kwa kupoteza pointi michezo miwili ugenini. Sasa tukajikuta kwamba tulikuwa wa mwisho mpaka raundi ya michezo miwili inachezwa. Tukaona kwamba hakuna njia yoyote ya kuweza, ni lazima kwanza tutafute pata goli. Na kupata goli lazima ufunguke ili utafute goli. Mimi kikosi changu nimekifanyia marekebisho katika muda mwingi, timu nyingi tunazocheza nazo sisi pia tunapata nafasi ya kushambulia, lakini wafuadi wanakosa sana magoli. Ili nilirudi kulifanyia masahihisho, na toka hapo kila mechi lazima tupate goli.
Baada ya sare hii katika uwanja wa Majimaji, Ruvuma Queens wanakuwa wanajifikishia alama 6, wakati Baobab wanafikisha jumla ya alama 7. Kumbuka Ruvuma Queens toka ligi kuu ya wanawake imeanza msimu huu hawajapata ushindi katika uwanja wao wa nyumbani. Na nafikiri umemsikia mwalimu akiendelea kusisitiza kwamba uwanja wa nyumbani kwao inakuwa ni changamoto kwa sababu ya tension. Nikiripoti katika viwanja hivi vya Majimaji, Manispaa ya Songea, mkoa wa Ruvuma, langu jina ni Omar Msafwa.